Kuna sheria, hawa kama wametengwa. Yesu, unajua Yesu ni hapa alikuwa makini na sensitive. Hawezi enda huko na waambie ama sasa mmepona, vile mmepona kila mtu aende shughuli zake. Yesu alijua watatafutwa bado, wamekimbilia wapi? Nani alifanya mambo haya? So wanaambiwa endeni mjionyeshe kimakusudi, kwa sababu ni sheria wa mtu wa ukoma asichangamane na watu wengine. Haleluya. So ilikuwa ni lazima wangefanya hivyo. Glory to God. So wakoma ni wale makuhani wanaangalia wanasema Yesu, mmepona, mmepona. Sasa swali linakuwa mliponaje? Haleluya. Sasa hapo ndio mwanze kueleza vile mlipona. Mwanze kueleza. So makuhani ni kama daktari, amekukakua, amekupima, kakuangalia, akakwambia wewe huna dalili ya ukimwi tena, hauna dalili ya typhoid. So unajua mtu wa typhoid asichangamane na watu, si ndio? Hiyo kukohoa kohoa. Ni typhoid ama inakuwa ni TB? Yes, ile TB. Sasa wakati unatumia dawa umemaliza. So wakati umemaliza unaenda kupima, unaambiwa hauna dalili zozote za TB. Sasa ukitoka hapo unajua kwamba nimepona.
Bwana kushukuru.
Sasa what next? Ni kumshukuru Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. So kama daktari amekupima na ameona jambo lilokuwa linakusumbua aliko, unamshukuru Mungu. Unamwadhimisha Mungu kwa kupasa sauti. Unamwadhimisha Mungu ama unamshukuru Mungu kwa kupasa sauti kuu. Hivyo unamtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni maelekezo ya jumla. Kumtukuza Mungu ama kumwadhimisha ni maelekezo ya jumla. Kutukuza Mungu au kumshukuru Mungu ni maelekezo ya jumla katika Biblia. Haya ni maelekezo ya jumla katika Biblia. Kwa hiyo unapokuwa katika mkutano wa namna hii, unaruhusiwa kutenda kwa namna unavyoona. Unapokuwa kwenye mkutano wa namna hii na nguvu na maelekezo yametolewa na uka cooperate, ukaitika na ukaona kwamba jambo limetendeka kwako na ukaamini kwamba hakika mimi hili jambo limenitoka, fanya uonavyo vyema. Maelekezo ya jumla yako, mshukuru Bwana. Haleluya. Unaweza ukapasa sauti yako. Glory to God. Haleluya. Unaweza ukachukua hela, unaweza ukachukua chochote pia ukaenda ukatoa shukurani pia. Haleluya. Fanya uonavyo vyema, maana umehisi kwamba hiyo shida imekuachilia. So mmoja wa wale wakoma alipoona amepona, alipasa sauti. Kwa hiyo mtumishi akikwambia kimbia, endelea kukimbia. Haleluya. Akikwambia kimbia kwa sababu ya shida ulio nayo, endelea kukimbia. Lini utasimama? Lini utasimama? Ha? Hebu nikuulize, ulikuwa na shida fulani ukaambiwa ukimbie. Ni lini utasimama kukimbia?
Mpaka ishe.
Yes. Na shida ambayo tuko nayo kubwa ni wakati ulikimbia ukakimbia. So si lazima ukimbie siku mzima. So unakimbia kwa kila kipindi. So wakati umetoka hapo ukakuta kwamba shida bado ipo. So kesho nitafanya vile vile. Haleluya. Kesho nyingine nitafanya vile vile mpaka nione kwamba kuna matokeo. Ama utamtafuta mtumishi mwambie nipe maelekezo mengine. Unajua pastor, yale maelekezo ulitoa sikuona chochote. Ulikimbia mara ngapi? Ile tu siku. So nani alikuwa, kama uliona shida haijaisha, nani alikuambia uache? Mimi niliona tu ya niache, ndio sababu shida iko. Ulikuwa uendelee. Umeambiwa unakunywa maji kilasi, enda kunywa maji kilasi moja kwa ajili ya hiyo shida. Naenda na kunywa, naona bado hiyo shida iko. Nitakunywa tena. Nitakunywa tena. Nitakunywa tena nikimtumainia Bwana, nikimtukuza Bwana, napona kwa jina la Yesu. Haleluya. So unaendelea kufanya hivyo, sio mtumishi Anaainisha wewe, anaainisha kwamba sasa umekimbia vyatosha. Endelea kufanya hivyo mpaka uone matokeo ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Kimbia mpaka utakapoona kwamba kuna uponyaji umetokea. Shida yako imekoma. Yaani ukikimbia leo uone haijatosha, njoo na kesho pia endelea. Kimbia kwa sababu maelekezo ni yale yale. Kama maelekezo ilikuwa ya kukimbia, fanya hivyo hivyo. Nafanya hivyo hivyo, kesho nafanya hivyo, kesho nafanya hivyo. Na ndio sababu daktari akikwambia ulikuwa na shida ya miguu alafu anakuambia ufanyange zoezi. Wewe unafanya zoezi siku mbili, alafu umechoka umeketi. Kama amekwambia ulikuwa na shida ya mkono, anakuambia mkono ujaribu sana, unanyosha, unashika kitu. Sasa wewe unashika tu siku moja hivi, umeshika, unasikia umeumia, unaachilia, kesho ushiki tena. Unafaa uendelee kufanya hivyo. Ukirudi kwa daktari unamwambia mkono bado ina shida, lakini inaendelea kufanya zoezi. Haleluya. Yeye ndiye ataamua nini cha kufanya. Kama atakwambia, ndio sababu madaktari, kuna mtu akitumia dawa, anatumia dawa asipopona, anatarajia aende abadilishiwe dawa. Ukienda daktari anakuongeza ile ile, ana makusudi, ana sababu ya kuongeza dawa ile ile uende uitumie. Kwa sababu anajua hata kama hii shida itaenda, dawa ni ile ile, hii tu ndio itatoa ile shida. Lakini wewe ukienda unakusudia afanye nini? Abadilishe. Haleluya. Si wewe unaamua nini utafanya. Daktari ndiye ataamua nini cha
Kuna wakati nilikohoa more than 3 months. Okay, sikuwa nakohoa na nikikaa hivi sikohoi, lakini nikipaza sauti nasikia kukohoa. So wakati nilirudi hospitali mara ya mwisho, nikamwambia huyu daktari madawa aliniandikia dawa. Nikamwambia hizi madawa umeniandikia nimekuja hapa mara tatu. Akaniambia hebu meza hii mara ya mwisho. Tena akanipatia the same same dawa.
Ile ile ile.
Nikamwambia hizi madawa nimetumia mpaka yaani nasikia tunanuka hizo madawa zenyewe. Akaniambia hakuna dawa ingine, tena tutumie hiyo. Wakati nilienda kutumia ya mwisho ndio iliisha kabisa.
Alafu sasa tuseme kama maelekezo ni uende uapply kasi, usiapply kasi moja, fanya nyingi mpaka uone umepata nini kasi.
Basi.
Wewe unaenda una apply tu moja, ati nasubiria. Enda apply hapa, enda apply hapa, peleka kwa hii kampuni, peleka kwa hii kampuni, kampuni ni nyingi. Kuna moja utaitwa. Haleluya.
Amen.
Umeambiwa mama miezi miwili mbele nini? Umeambiwa mama hujapewa miezi, umeambiwa tu mama utapata, ama tuseme miezi mbili utapata ujauzito. Wewe unaenda siku moja umecheza vizuri. Na hizi siku zingine
Melala.
kumbe siku ya kesho ama siku ya mwisho kwa hizo siku ile ya mwisho ya miezi miwili ndio mambo yatatendeka. Maana wamama wengi wakipata ujauzito wanaelewa tu. Huwa wanafeel. Hata mwingine anaweza pima akiwa na siku tatu. Anahisi kwamba hii dalili na hisi si mzuri. Tofauti, nimechange. Sasa unacheza siku moja. Alafu siku zingine unaleta furuku, unasema sasa najua Mungu ameshatenda. Kumbe mambo ilikuwa bado. Muujiza ulikuwa utatokea kama vile dada anatuambia sasa wakati alikuwa susia dawa kabisa, ile ya mwisho ndio ilileta matokeo sasa.
Ni kama
Sema. Sema.
mimi nilikuwa nataka kusema ni kama ana si anajibiwa, anaambiwa maombi yake amepata mtoto. Lakini kweli kwamba hakuwa na mtoto by then, because hakuwa hata na mimba. So alikuwa aende akooperate na Elikana. So kama angeenda ambie Elikana, wewe mzee, mimi nimepata mtoto na tuheshimiane, kaa kivyako na mimi nikae kivyangu, angepata ule mtoto. Maana obvious si alijibiwa akiwa kwa maombi pale. So kumaanisha kwamba lazima angecooperate na mwana bwanake. Lakini sasa unasikia mtu anaambiwa hii afanye hivyo, alafu yeye anaenda anasema pastor alisema tumepokea.
Umeambiwa utapata kasi. Na hiyo kasi ita change maisha yako complete. Unajua akikwambia utapata kasi na ita change maisha yako complete, kuna uwezekano si ile ya kwanza. Either ile ya kwanza. Sasa ukipata ya kwanza alafu umee pembe. Kumbe ile ilikuwa itabadilisha maisha ni ile ya pili. Ya pili. Sema cheko sema.
Nilisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja. Anasema aliambia mwanamke Fulani, sijui, I think ilikuwa issue ya mtoto tu. So alitaja mwezi na tarehe ambayo huyo mwanamke atashika mimba. So huyo mwanamke ikafika hiyo mwezi na tarehe, lakini hakushika mimba. Cha kushangaza ni mwaka ujao ile mwezi na ile tarehe ndo alishika mimba. Sio, yani kwa mfano kama sasa hivi vile tuko
Mwezi mwaka huu.
So ambie kama mwezi wa Disemba na tarehe. So ilikuwa mwezi yenye bado haijafika kwa ile mwaka. So hiyo mwezi na tarehe ikafika, hakushika mimba.
Hakupata mpaka ile nyingine Disemba.
Sasa next year sasa
Hiyo imekaa sawa kabisa.
Sasa ikakuja ikatimia.
Yes. So ni wewe kwa kutii tu kuendelea ku. Sasa hebu niambie ile Disemba imefika ukamea pembe. Kwambia sasa utaniambia nini? Ni mtoto tu ulikuwa unataka. Mtoto tu ndio ulikuwa unaniletea kichwa, my friend. Mungu anatenda, Mungu anatenda. Ngojea uone sasa. Ngojea uone sasa. Mwezi inaisha. Unajua saa hilo unajichocha, mzaa anakuangalia. Okay, sawa.
Sawa, uko na yeye basi.
Sawa.
Anangojea mtoto.
Alafu inangojewa, hamna kitu. Unarudi unamwambia mchungaji ulitanganya. So jambo la kuzingatia hapa ni kwamba kumbuka huyu mkoma alikuwa Msamaria. Hiyo ni jambo moja la kuzingatia. Alikuwa ni si walikuwa Wasamaria. So mkoma aliyerudi alikuwa Msamaria. Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawapatani. Wasamaria na Wayahudi, sasa hapa nataka uteke sikio vizuri, kuna mafundisho mzuri. Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawapatani, hawachangamani. Wasamaria inaonekana kwamba Wayahudi waliona Wasamaria kwamba ni wale Wasamaria ni wale wamechanganyika tamu. Myahudi Half caste.
Half caste.
Sasa Wayahudi walikuwa wanawaita hao ni fake. So waliwadharau kweli kweli kwamba ni fake, si Wayahudi original. Hao ndio original. So kulikuwa na mkokoro wa Wayahudi na Wasamaria kutoka nyuma kwa visasi. Si kitu kilianza wakati ule. Ni kitu ambacho kilianza kwa visasi vyao. So kulikuwa na mkokoro mkubwa mno kiwango kwamba hata kuombana maji haingewezekana. Myahudi angeenda kwa Wasamaria hangehisi kama hako salama. Msamaria angeenda kwa Wayahudi hangehisi kama yuko salama. Tuko pamoja? So kulikuwa na mkokoro mkubwa sana, mkubwa sana wa hizo jamii mbili, mkubwa sana. Umeshaiona jamii mbili kama hazipatani. So ndio ukiangalia hata mama Msamaria ile scenario unakuta anamuuliza inakuwaje unaomba maji sijui nini, kwa sababu walikuwa hata kuombana maji haingewezekana. Ni jamii mbili ambazo zilikuwa zina mpaka kweli kweli.
Hata wakati Yesu alikuwa anajaribu kufundisha wampende jirani yake kama nafsi yake, akapeana ile hadithi ya Msamaria mwema.
Ndio hiyo mwema, Msamaria mwema. Kumbuka huyu ni Myahudi alikuwa amejeruhiwa. So Wayahudi wake kuhani akapita, sijui na Wayahudi wake vile wanapita tu mtu wao. So neno Msamaria mwema maanake ni mtu mwema, ni Msamaria lakini ana wema, ni mtu mzuri. Yeye alipokuja akamsaidia. So Yesu anataka kuwaonyesha, Yesu alikuwa analeta huu mfano ili aondoe mkokoro katikati ya hizi jamii mbili. Aliyemsaidia ni Msamaria na si Myahudi. Kwa nini Wayahudi wapite? So anawaonyesha kwamba jirani si tu yule ambaye ni wa nyumbani. Haleluya. Hata yule asiye wa nyumbani anaweza akawa jirani bado. Haleluya. Glory to God. So huyu alikuwa Msamaria, huyu mkoma huyu. Na Wasamaria na Wayahudi hawapatani kabisa. So lakini huyu ndugu, huyu jamaa hakuacha hicho kisuizi, hakuacha hicho kiwe ndio sababu ya kutomwendea Yesu. Hakuruhusu hicho kifanye kwamba asimwendee Kristo. Hakuruhusu hicho. Si kwamba akienda kwa Yesu hakuwa ajui, alikuwa anajua hawachangamani.
Unaweza ukahudhuria mkutano wa mtumishi wa Mungu, ukamkuta mtumishi anafanya kazi au anahudumu chini ya kipawa cha Roho na akatoa maelekezo, labda ikawa ni specific kwa ajili yako wewe. Usione jinsi anavyo, yani usilete kama mna uadui, kama mlikosana, usiruhusu makwazo, usiruhusu uchungu, usiruhusu mambo uliosikia kwake iwe ndio sababu ya kutopokea. Haleluya.
Amen.
Watu wengi, mtu akienda mahali kwa sababu alikosana huyu mtumishi, nakumbuka anatoa maelekezo kwamba kuna mtu yuko hapa ana shida fulani, asema Bwana fanya hivi na hivi na hivi. Aona, kwa sababu mlikosana, unaruhusu makwazo isimame mbele yako. Ikifika mahali kama pale, makwazo ikae wapi? Endelea kushughulikia mahasira zako na mambo yako pembeni, lakini inapofika kwa kupokea maelekezo ya Bwana unayachukua kwa mtu yeyote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So huyu Msamaria hakuona mambo uadui ambao ulikuwa usimame mbele yake, alidharau hiyo. So usione usimwelewe huyo mtu namna ambavyo unamuelewa. Mwelewe kwamba ni mtumishi wa Mungu na Bwana anamtumia kwa ajili ya kutoa yale maelekezo. Haleluya. Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
So huyu ni Msamaria, lakini hakukubali chochote kisimame mbele yake. Hakuruhusu ule uadui wao wa Wasamaria na Wayahudi usimame mbele yake. Aliutupilia mbali. Si kama leo mtu kama hapendi mtumishi fulani anakataa kupokea kwake. Kuna watu wanaenda kwa Facebook kwa sababu tu mlikosana. Anaangalia kabisa ujumbe ambao umeandika ni ujumbe kweli kweli, lakini tu kwa sababu mlikosana hawezi akatii ule ujumbe.
Hata mtu anaweza kuwa kwa mkutano wa Pastor Wora, alafu Pastor Wora atoe neno kwa ajili yake. So kwa ajili ile mambo yenye amesikia kuhusu yeye, akatae kutii.
Yeah. Anakataa kutii. Na hiyo imetufunga tu watu wengi. Wewe jiulize wewe uko aje? Kuna watu wamesikia mambo kwa watumishi wa Mungu. So anatoa maelekezo kwa ajili yako, lakini unakataa kutii kwa sababu ya mambo uliyosikia kwake. So leo kweli ni tofauti. Kumbuka Mungu alitoa wanadamu kuwa vipawa. Watu ni vipawa vya Mungu kwetu. Wanadamu wametolewa kama vipawa kwetu. Wanadamu wametolewa kama vipawa kwetu. Ni vipawa vya Mungu. Wanahudumu katika vipawa vya Roho. Hivi vipawa vya Mungu kama watu wanahudumu katika vipawa vya Roho. Haijalishi unawapenda au hauwapendi. Kwenye hilo eneo usikubali kisuizi. Upendi huyo mchungaji, upendi huyo mtumishi, upendi huyo ndugu, kama anahudumu pokea maelekezo. Sasa itakuwaje kwa kanisani alafu ndugu ambaye anaongoza maombi ama anaongoza sifa pale ama whatever, anasema tucheke alafu ucheki kwa sababu tu una makwazo na yeye. Weka makwazo mbali, wewe hudumu, tembea katika hicho. Tembea katika maana. Akisema tufanye hivi, hata wewe unafanya tu. Tuko pamoja.
Amen.
Hello.
Hallelujah.
Wengine hii mambo inafanyika makanisani. Mtu amekosana na mwingine ndiye anakuja kutuongoza maombi, ananyanyuka anaenda nje. Unakuja tu ukifika mlangoni, yeye ndiye anahubiri, umerudi nje tena. Mpaka amalize ndio unarudi sasa. Nani anaumia? Wewe ndio utaumia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa nini? Ni vizuri mahali kama hapo kuwa maratufu katika hilo eneo. Na naweza kubaliana na Karo alisema kwenye eneo kama hilo alijiita yeye ni
Yeah.
mnaongeanga mnafikiria wewe unakuanga nimeweka mawe humu ndani sisiki. Alisema akisema tu na mimi nikasema yes, hivyo ndio inastahili. China ndio amejipea hiyo, hiyo ndio kali sana lakini kwenye hilo eneo kuwa maratufu, si ndio? Yaani pokea kama wewe.
Kama kuna mwingine anasemwa kitu kama hicho cha kwako, anapewa maelekezo, kamatia juu. Ndio sababu alisema mtu anaweza kuwa anaambiwa hapa maneno na anaona hii maneno hata hizi kuna mambo inamsumbua tu, anakamatia juu. So yeye anaenda anafanikiwa, na aliambiwa mwenyewe direct, anarudi anasema hajaona kitu. Tuko pamoja? Haleluya. So neno kwenye hilo eneo kuwa maratufu. Wakati kuwa maratufu wakati unashughulikia wivu wako, hasira zako na mambo mengine. Kuwa maratufu. Pokea, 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 shikilia, chukua. Wewe shughulikia makwazo na hasira zako pembeni, lakini ikifika eneo alitoa maelekezo mtu ambaye umpendi, hapo unapokea kweli kweli. Waenda huko shughulikia mambo yako ya hasira za kwako pole pole, lakini inapofika alisema kitu kuhusiana na maelekezo kutoka kwa Bwana, unachukua hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu yale makwazo isimame mbele yako ikublock. Huwezi zuia nguvu za Mungu. Waachilia nguvu za Mungu zifanye nini? Sikuhudumie. Kwa sababu mtu ambaye humtaki, haumpendi na anahudumu, si wewe unaainisha nani akuhudumie. Mungu ndiye anajua, anaainisha ni nani atakuhudumia. So huwezi ukapanga ni fulani akuhudumie na fulani asikuhudumie. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Na mimi naomba tu, na ndio sababu mtu ambaye humpendi akikuletea ujumbe wa roho, wengi hawapokei. Wanasema hii inaenda kukula ndani kwanza. Hebu soma verse 16. Kielekea kumaliza verse 16.
Mstari wa 16 anasema akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Naye unaona anaposema naye alikuwa Msamaria, hapa amesema kimakusudi kabisa. Tuko pamoja? Anaposema naye alikuwa Msamaria, anataka uone uadui uliokuwa katikati yao na Wayahudi. Usome Msamaria na usome Wayahudi, maana Yesu alikuwa Myahudi. Haleluya. Unajua Yesu alikuwa Myahudi?
Oh, yes.
Unajua?
Yes.
Ama Yesu alikuwa mbinguni?
Myahudi wa kabila la Yuda.
Yesu alikuwa ni Mungu na nguvu zake. Hivyo huyu mtu alimshukuru Mungu. Anapokuja kuanguka kifudifudi mbele za Yesu, kumbuka Yesu katika mwili ni Mungu. Alikuwa Mungu. So huyu mtu alimshukuru nani? Alimshukuru Mungu. Hajasema. So asemi wewe uanguke mbele ya mtumishi wa Mungu. Hatufundishi kwamba sasa na wewe kwa sababu umeona umetendewa uende uanguke miguuni pa mtumishi wa Mungu. Hapana. Yesu alikuwa Mungu katika mwili. So huyu mtu anamsujudia Mungu. Hajakwambia na wewe kwa sababu umetenda uende uanguke kwa miguu ya mtumishi. Tuko pamoja? Yeye imekaa sawa. Unamshukuru Mungu mahali popote ulipo. Haijalishi ni wapi. Unamshukuru Mungu mahali popote ulipo. Unamtukuza Bwana. Haleluya.
Amen.
So unaweza ukafanya kama huyu mkoma. Mfano kama mtumishi ameponya watu 5,000. Sasa tuseme, nasema unaweza ukamshukuru Mungu popote, mahali popote. Sasa wacha tuseme kama huyu mkoma alivyoanguka miguuni pa Yesu na umeponya watu 5,000. So hao watu wote watangojea waanguke miguuni pako. Wa kwanza akuje, wa pili akuje, na wa mwisho atamaliza saa ngapi? Maana anafaa kuja anguke akikaa akimshukuru Bwana, kifutifuti, akimtukuza Bwana. Na wa mwisho, na wewe mwenyewe utakuwa umesimama tu pale. So haana maana kwamba uende uanguke kwenye miguu ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo na hope tumeelewa vizuri ya. Haleluya. So huwezi kaa paka mbale hapo mnangojea paka msujudie yeye watu elfu hao wote mtamaliza saa ngapi? Haina maana ya hiyo. So Msamaria hakuwa mshirika wa Yesu. Hiyo unaweza andika, Msamaria hakuwa mshirika wa Yesu. Hakuwa mshirika wa kanisa la Yesu. Kumbuka hawa ni Wasamaria na watu ambao hata wachangamani na Wayahudi. Amepita tu pale katika mkutano wa Yesu Na ameona kile kipawa na akapokea katika kile kipawa cha Roho katika kupitia Yesu Kristo. So hii inaonyesha kuwa nguvu za Mungu hazina limit. Nguvu za Mungu hazina limitation, hazina limit. Nguvu za Mungu zinahudumia mtu hata asiye mshirika. Zinahudumia hata asiye mwokovu. Nguvu za Mungu hazina limit ya ushirika. Sio lazima uwe karibu au uwe na uhusiano na mtumishi ndio upone. Unaweza kuwa hata una uhusiano na huyo mtumishi, lakini bado maelekezo yakitolewa ukakubaliana, inafanya kazi. Sio lazima uwe mshirika ndio upokee. Hiyo sio Biblia. Hati washirika wetu tu ndio watapona. No, hata wasio washirika wanaweza wakapita huko nje wakapona. Unaweza ukawa close na mtumishi pia na usibarikiwe na yeye. Hiyo si tunaelewa? Si lazima ukiwa close ndio utapokea. Hebu tusomee verse 17 na 19. Nipeni tu taka kidogo na malisa. Kamebaki ka kitu kadogo sana.
Mstari wa 17 asema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Mpaka 19. So Yesu alijua wote walifanya nini? Wote walitakasika. Yaani ukoma uliondoka.
Wale kenda wa wapi? Asema je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. So Yesu alijuaje hao watu wote walipona? Maneno ya Yesu inasema kulingana na maneno ya Yesu alijua wamepona wote, si ndio? Alijuaje? Inua mkono juu. Yesu alijuaje kwamba wamepona? Si yeye aliwaambia waende wajionyeshe kwa nini?
Kwa makuhani.
Kwa makuhani. So alijuaje kwamba walipona? Wewe umeambia watu waende, so utajuaje kwamba walipona ama hawakupona? Maana ni mmoja alirudi. Maana mmoja akirudi una right ya kusema kwamba kwa wale watu 10 huyu nafikiria ndiye alipona au wengine hawakupona. Lakini statement yake inaonyesha kwamba walipona wote. Alijuaje? Na ni rahisi hiyo. Hiyo hata ikikuja kwa mtihani au nataka nikuwe A B C D A E P. Yesu alijuaje? Haya, unahubiria watu 10 injili. Watu 10. Utajuaje kwamba wote wameokoka? Ukitoka hapa useme hao watu wameokoka, utajuaje? Yesu alijuaje wakoma wote walipona? Kwa sababu walitii nini?
Maelekezo.
Maelekezo. Ujue jambo la kurudi kwa Yesu hayo ni maelekezo ya jumla ya Biblia ya kumshukuru Mungu. So hapo hakuna Yesu, hakuna mtu anahesabiwa makosa pale. Haleluya. Kwa sababu kushukuru Mungu ni jambo la jumla. So maelekezo yalipotolewa walikubaliana. So waliitika wote kwa pamoja wakaenda. Hiyo ndio inamhakikishia kwamba hao watu walifanya nini? Walipona.
Watu wote.
Jambo la kurudi ni maongozi ya jumla. Maongozi ya jumla unaweza kubali uitike ama usiitike, si ndio? Yaani unaweza kubali. Si kuna wana wamshukuru Mungu.
Hiyo ni jumla ama mahususi?
Kushukuru Mungu ni maongozi ya jumla.
Si hata ingine bado ilikuwa jumla wote sio nani.
Si ndio? Hata hiyo ilikuwa tena ya jumla. Ndio sababu mmoja angefika mahali aseme mimi siendi.
I think kwa hiyo wote waende kwa makuhani ni jumla kwa wao. Okay, inaweza itwa jumla na mahususi pia, kwa sababu haikuwa kwa wakoma wote, ni kwa wakoma 10 pekee.
Ya kwa wao ya. Ya. Ni mahususi lakini kwa wao 10 ni, yani kwao 10 ni jumla.
Lakini ya kushukuru hiyo, lakini hii ya kushukuru ni jumla kwa watu wote.
Nende waende wote. Lakini ni mahususi. Yes. Kwa watu wote kibibilia. Tuko pamoja? Glory to God.
Tuko pamoja jameni? So Yesu alijua kwamba wote wametakasika, yaani ukoma umeondoka. So wote waliitika katika kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuna mahali anasema imani yako imefanyaje?
Nakupona.
Imekufanya uwe mzima. Manake anamaanisha kwamba imani